Short naitwa Heart. Unajua sometimes watu tuambiane ukweli. Unajua ukiangalia mtu kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua sasa hii nimeona hata mpaka watu kutoka mlima wameanza kucomplain, wameanza kumclaim Rigathi Gachagua. Maana Rigathi Gachagua amepoteza mwelekeo. Rigathi Gachagua anataka kuongoza watu na udikteta. I remember Mheshimiwa Rais Ruto wakati alipokuwa anahojiwa kwa television moja, akasema yeye alijaribu kuambia Rigathi Gachagua, usijaribu kupigana na wabunge. Na Rigathi Gachagua akasema wabunge wasipomuinamia watajua wajui. Kweli yeye hao wabunge alifikiri ati yeye sasa ndo yeye ndo watamuinamia, au ndo walikuja wakamng'atua mamlakani, wakamuondoa, yani wakamuimpeach. Leo hii sasa tunaona tena Rigathi Gachagua amerudisha vita kwa wanamuziki. Tumeona hata haijachukua muda mrefu, kuna mwanamuziki ambaye anaimba nyimbo za Gengetone ambaye anajiita Meja, ambaye Rigathi Gachagua aliumiza huyo kijana vibaya sana. Huyo msanii yeye ametegemea kwa usanii, hapo ndo analisha mke, ndo analisha watoto, na hapo ndo anasaidia mpaka wazazi, na hapo ndo anajisaidia na anasaidia mpaka wasanii wengine. Lakini unapata Rigathi Gachagua is the same same person, akaenda akaambia watu ati wamuunfollow watu 600,000 wakaunfollow huyu jamaa, wakamweka katika uchungu sana. Tena sasa hii tunaona same same Rigathi Gachagua amerepeat same same mistake. Tunaona tena ameenda tena ndio huyu ati wale wasanii ambaye walikuwa kwa ile tamasha nini ya naibu rais Kindiki, mpaka ameenda pia amesema ati watu wa unfollow. Mi wacha niseme hivi, Rigathi Gachagua, hata kama unataka uongozi, hii njia ambayo unatumia sioni kama ina njia itakusaidia. Utafikiri sasa ndo unatengeneza siasa na kumbe ndo unajimaliza. Samidoh yeye ni mwanamuziki na mwanamuziki anaweza imba mtu yoyote. Unaenda unaanza kuhangaisha Samidoh na wenzake. Samidoh yeye anategemea kwa hii muziki na pia analea kwa hii muziki, lakini wewe ndo unaenda unaambia watu wa mlima wa muunfollow. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua, wewe mwenyewe usifikiri unatafuta political, unafikiri ati hapo ndo utatengeneza political mileage. Hakuna, hapo ndo unajizika. Utajizika kama ile umbwa ambayo imekufa na inanuka imezikwa. Hivyo sasa ndo utajizika, na hivyo ndo utajizika Rigathi Gachagua. Tumeona hivi majuzi unaanza kutishia wabunge wa mlima, unasema ati sasa ati wabunge ati wale wa Wacha nikuulize Rigathi Gachagua, kwani umechanganyikiwa? Sasa pia umeanza kupigana wabunge wa mlima, ati unaambiwa wabunge wa mlima ati wakikataa sijui kufuata wewe sijui nini. Hiyo yote unatumia Rigathi Gachagua haitakusaidia, haitakusaidia. Wewe utafikiri sasa hakuna mtoto wenye Rigathi Gachagua utatisha. Hata hao wabunge wenye wanajaribu kutishia ni watu wako na mabibi, ni watu wako na familia, na ni wengine hata wengine mpaka wako na wajukuu wao. So wewe unatishia wale hao ni unbwogable. Unatishia wale watu hawawezi tishika. Unatishia tu wabunge wa mlima, ati unawatishia. To be sincerely, Rigathi Gachagua, hata sasa tunaona watu kutoka mlima wameanza sasa kukukataa, na hivyo ndo unaharibu. Wanasema ulimi ni kiungo kidogo lakini kina matatizo. Sasa matatizo umeanza kuyaona, maana hiyo ulimi yako umetumia kujiletea matatizo. Unaenda kupigana na wabunge, mara unapigana na waimbaji, mara sijui unapigana na nani. Bwana, enda upigane na mke wako kwa nyumba na watoto wako, pigana na shida zako. Wachana na wabunge, wachana na wabunge wa mlima, wachana na hao. Usifikiri utawatisha, usifikiri watakuinamia, usifikiri ati wataogopa sauti yako Rigathi Gachagua. Wewe hata sasa mbunge atakuogopa. Hata afadhali mbunge yeye ni mbunge, wewe uko na nini? Wewe uko tu just Rigathi Gachagua. Wewe si MP, wewe si MCA, wewe si governor, wewe si senator, wewe si naibu rais, you are just Rigathi Gachagua. Wewe tu ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua na chama yako ya DCP. Eh? Tunakuambia hivi, hizi vitisho zenye unajaribu kuleta katika nchi yetu ya Kenya, Rigathi Gachagua, umejaribu Ruto, Ruto amekulemea, umeenda kwa wabunge wa mlima. Sasa wewe kama Ruto peke yake ndo amekulemea Na tena umeenda kupigana na wabunge. Utawezana na wabunge? Utawezana na hao? Na wewe ndio unasema ati unataka kukuja kukuwa rais wa nchi. Utakuwaje rais ya nchi na uko na roho ya udikteta, uko na roho ya uuaji, una roho ya utu, una roho ya Ukenya, una roho ya msamaha? Wewe yani kila mahali unataka tu uchafue. Ninakufananisha na ng'ombe akitoka kwa maji ikiwa safi, akikanyaga maji inabadilika. Sasa wewe umekuwa kama ile ng'ombe yenye kikanyaga mahali panaharibika tu, panaharibika. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, michezo ambayo unacheza hazitakusaidia. Political mileage unatafuta kwa njia kama hizo, hauta succeed. Hiyo ni ngumu sana. Na mimi nakuambia kama kijana mdogo sana, Rigathi Gachagua, njia ambayo umechukua itakusaidia. Na ule na advisor wako ni maybe ubadilishe advisor, maana huyu advisor anakuingiza kwa moto. Ni kama uchukue kidole uingize kwa acid na uexpect hiyo kidole ikuwe sawa. Haitakuwa sawa, itaishia kwenda Kenyatta na kukatwa. Sasa wewe huko unakatwa kisiasa, wewe huko unakatwa ukiisha. Mimi sitakudanganya. Kama unadanganywa hapa ati na kina Okanga sijui na, wacha nikwambie hakuna mahali unaenda Rigathi Gachagua. 2027 ndio hii imefika. Na mimi nakuashua kutoka bunge la mwananchi Jacaranda. Naitwa Heart of Lion. Na kuashua hivi Rigathi Gachagua, kama ikifika 2027 ati Rigathi Gachagua umetoa Ruto, tutasema kweli Ruto hakuwa mwanaume. Na wacha nikukumbushe Rigathi Gachagua, huyu Ruto yeye ni mtu ambaye haogopangi. Ruto, wewe saa ile wewe ajenda yako ni Ruto, ni Ruto must go. Naye Ruto yeye ni kama ostrich, anaona mbele. Ruto yeye anaona 2032. Yeye haoni hii. Hii anaona ashashinda, maana yeye ana competitor. So mimi wacha nikwambie Rigathi Gachagua na kikundi chako chenye mnadanganyana. Hata naona sasa hii PK wetu ameshatoka huko, maana ameona hapa hakuna ushindi. PK ameamua yeye kujitembelea peke yake. Ameamua yeye kuuza sera zake. Na mimi nasema big up PK. Hivyo ndo inatakikana. Usingojee wengine wenye wamekaa hapo wanzenge. Bwana, mimi hata siwezi fananisha PK na Rigathi Gachagua. PK anaweza kuwa mdogo kwa Rigathi Gachagua kimwili, lakini kiakili PK ni mshapu na PK anaona mbele. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu kama Rigathi Gachagua hawastahili, hawastahili kabisa, hawastahili. Na mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, huyu Rigathi Gachagua amekuwa mchochezi sana. Na tunamuona, maana mimi nakumbuka Ruto akasema Rigathi Gachagua akapigana na Ndindi Nyoro. Ruto akaitisha mkutano, wakaongea ikaisha. Rigathi Gachagua amepigana na kila mtu, kwanza akiwa naibu rais, kila mtu mpaka na wabunge yote, mpaka kina mama pale kwa parliament au dada zetu wenye wanaenda kutuwakilisha pale, anawaita malaya. Wale ni bibi za watu, wale ni watu wanajiheshimu, wale hawaropoki kama Rigathi Gachagua. Wewe ni mtu ambaye unaitwa baba na ni mtu ambaye unaitwa babu, lakini matamshi yako na matendo yako yani inashusha hata namba yako. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua, chunga ulimi wako, maana hii ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina matatizo makubwa, kitakuweka ndani ya moto. Hii ulimi tu, unaenda ukisema hii, unaenda ukisema hii, mara unasema ati Ruto akijaribu kuiba kura, ati sijui vita itakuwa zaidi ya 207. Bwana wewe, ulimi naye kudanganya uongee, hiyo ndo itakuja, ndo itakuuza, ndo itakufanya wewe utaenda kuozea pale Kamiti, pale Sukusa, utaenda kuozea huko kama Waititu sahi, si yako ndani kwa sababu ya kuibia wana Kiambu, kaunti ya Kiambu, si yako pale ndani? Kwani kama Waititu wako ndani, wewe ni zaidi ya kina Waititu, hata wewe utaenda ndani. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi nikimalizia, Rigathi Gachagua, hii ni yako, na kama hautanyamaza utanyamazishwa, utanyamazishwa. Kama hii chama yako ya DCP umeiform ndio uanze kuitumia kugonganisha Wakenya, my dear friend, hii haitawezekana, haitawezekana. Hii chama utazikwa nayo, utaisha na iishe na muishe pamoja. Thank you.